Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Si kumkaribisha mtumishi wa Mungu
Let me take this opportunity to welcome the servant of God,
Dr. Merry Mwanjelwa,
Dr. Merry Mwanjelwa.
former Deputy Minister,
Ni makamu wa waziri,
President Office,
makamu wa waziri wa ofisi ya rais
and member of the Parliament from Mbeya.
na mbunge kutoka Mbeya.
Let us put our hands together
Tumpigie makofi.
when Doctor is coming. Hallelujah.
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 Tupungiane mikono hewani namna hii.
Let us wave.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Jehova Yesu asifiwe.
Jehovah Jesus be praised.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
May the Lord Jesus Christ be glorified.
Mwana kondoo ameshinda.
The Lamb of God has overcome.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ.
Kristo.
Christ, our hope.
Salamu alaikum.
Salam alaikum.
Ninamshukuru sana Jehova
I thank Jehovah
kwa asubuhi ya leo,
for this morning,
kwa kibali tu cha kusimama hata hapa
for a favor standing before you as I am greeting you.
katika kuwasalimia. Lakini ninamshukuru sana huyu Yesu
But also I thank Jesus
kwa maono mazito
for this heavy vision
ambayo amewapatia wajoli wa Bwana wapakwa mafuta
which he has given to the servant of God, the anointed one,
wakiongozwa na kaka yangu Apostle Dunstan Maboya.
led by our brother Apostle Dunstan Maboya.
Kwa kweli tunasema jina la Jehova lihimidiwe sana.
Surely we are saying, blessed be the name of Jehovah.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying so?
Kwa sababu huu ni mpango wa Mungu
Because this is a plan of God.
na huu ni ufunuo wa Jehova mwenyewe.
And this is the revelation of Jehovah himself.
Kwa hiyo kipekee kabisa,
So I am saying,
kwa kweli mbarikiwe nyote ambao mmekumbuka tendo hili la baraka na la kihistoria, kwa sababu mmesema tumuombee mkuu wa nchi ambaye ndiye jemedari mkuu.
surely be blessed everyone else. This historical event, because we have said for us to pray for a leader of our nation who is a commander in chief.
Mimi ninasema
I am saying,
ubarikiwe baba na mbarikiwe waandaaji wote na wote mliotii na kuweza kufika mahali hapa.
be blessed, Father, and be blessed all people who obeyed and joined us today.
Kwa nini Mheshimiwa mkuu wa nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Why we are saying the leader of a nation, who she is a president of the United Republic of Tanzania,
ambaye ndiye jemedari mkuu wa nchi,
whom she is a commander in chief.
hakuna chochote, waimbaji wamesema hapa, bila Mungu hatuwezi.
If without God, we cannot do anything.
Na anayeweza kukumbuka na kumwinua mbele za Bwana kwa kujua kwamba Mungu ni yote katika yote
And anyone who can remember to bring her before the Lord, remembering that God is able,
ni nyinyi wajoli wa Bwana.
you are the one servants of God.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Na vile vile tukumbuke kwamba
But also let us remember that
Rais wa awamu ya sita,
the president of our sixth term,
mama yetu Samia Suluhu Hassan,
our mother, Samia Suluhu Hassan,
ni mwanamama, ni mwanamke jasiri,
she is a woman, a very strong woman.
ni mwanamke shujaa.
She is a warrior.
Sisi Wakristo tena tuliookoka tunasema yeye ni shujaa wa imani.
We as Christians who are born again, we say she is a warrior of faith.
Na lazima tukiri kwamba ni shujaa wa Yesu,
And we must confirm that she is a warrior of Jesus.
kwa sababu mahali popote alipo mwanamke mambo yanakwenda.
Because everywhere where there is a woman, things run smooth.
Tunaelewa wote, hata wale mamajusi Yesu alipozaliwa. Tunaelewa wote, hata waliokwenda kaburini, kina Mariamu Magdalena, walikuwa ni wanawake.
We all know story about women. They all have stories in the Bible.
Mahali popote watu wanasema nani kama mama?
Everywhere else they say, who is like mother?
Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii.
If you educate a woman, you have educated a society.
Sisi Watanzania tumebarikiwa, tuna neema
We Tanzania, we are blessed. We have got the grace
ya kuwa na kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni mwanamke.
to have a president who she is a woman.
Lakini ninasema yote hayawezekani bila mkono wa Mungu.
But I am saying nothing is possible without the hand of God.
Na ndio maana ninawapongeza sana kwa tukio hili.
That's why I am congratulating you for this.
Na ninaamini litakuwa ni tukio endelevu.
And I believe it will be a continuous event.
Wote ni wajibu wetu, wala sio ombi.
All of us, it is our responsibility.
Ni wajibu wetu kumuinua mbele za Bwana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan.
It is not a request, but an obligation to commit our president into the hands of God.
Hili ni kusanyiko tu, lakini nina hakika ni wajibu wa kila mmoja wetu anapoliinua jina la Bwana, anapotafuta uso wa Mungu, kumuinua Mama Samia Suluhu Hassan mbele ya Jehova,
This is just a congregation, but I am sure it is the obligation of everyone else when we are seeking and praying to God to commit our president before God,
ili Mungu wa mbinguni ampe hekima,
so that our heavenly God can give her wisdom,
busara, macho ya rohoni,
spiritual eyes,
macho ya rohoni.
spiritual eyes.
Tuliookoka tunasema macho ya rohoni.
We who are born again, we say spiritual eyes.
Nikisema Mungu ampe macho ya rohoni, mnanielewa.
When I'm saying may God give you spiritual eyes, you understand.
Na nimependa hata hili tukio linasema jicho la Mama Samia Suluhu.
And I like. Even this event says Jicho la Mama Samia Suluhu.
Lakini na sisi tunasema sisi wote wajoli wa Bwana ndio tunatakiwa tuwe jicho la Mama Samia Suluhu Hassan.
But we also say, all of us, servant of God, we are supposed to be the eye of Mama Samia Suluhu.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ndiyo Esther wetu.
Because she is our Esther over here.
Hapa mimi ni nani hata nisimame mbele ya wapakwa mafuta wakubwa kama nyinyi?
Who am I to stand before the anointing people of God?
Kwa sababu Biblia mnajua Esther, katika kitabu cha Esther, Esther alikuwa ni nani kwenye Biblia?
Because you know in the Bible about Esther. In the book of Esther, Esther was, who was Esther in the Bible?
Mama Samia Suluhu Hassan ndio Esther wetu sisi wa Tanzania.
Mama Samia Suluhu, she is our Esther, we Tanzanians.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi ni Mnyakyusa, tunasema lenga ngojo bafijo anguitavira.
I am Nyakyusa.
Lakini pia nishukuru Baba kwa kunipa kibali cha kuongea mbele ya hadhara hii.
But also, let me thank Father for giving me opportunity to speak before this congregation.
Kama nilivyosema, wapakwa mafuta wa Bwana tuliojaa Roho ndio tunabeba mzigo ambao tukiomba moto unashuka na mambo yanakwenda.
As I have said, the anointing of God, who are full of the Spirit, we carry the obligation. When we pray, things happen.
Na huo ndio utofauti wetu sisi tulio rohoni.
And that's the difference between us who are in a spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini naomba niseme jambo moja dogo kwamba leo ni tarehe 19.
But also let me say one small thing. That today is 19th.
19.
It is 19th.
Kesho kutwa tarehe 23
The day after tomorrow on 23rd,
ni siku ya kitaifa ya sensa.
it is a census day.
Tunamshukuru mama kiongozi mkuu wa nchi ametoa ni siku ya mapumziko ili kila mtu aweze kuhesabiwa,
We thank the president that she has given us opportunity
ili takwimu zikipatikana basi rais wetu mpenzi aweze kujua mafungu gani ya misaada apeleke kwa makundi gani,
so that the government can all have all the statistics to know how they can distribute the resources.
kwa sababu nchi itakuwa imejua population, kwa maana ya kwamba Watanzania tuko wangapi na makundi gani. Kwa hiyo ni kitu cha msingi na cha muhimu sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais anapotoa mafungu mbalimbali, basi anajua yanakwenda kwenye makundi ya aina gani.
So it's a very important thing. So when the president distribute a national resources, can know where to send them.
Naomba nisiwapotezee muda, lakini ashukuriwe Jehova kwa tukio hili la pekee kabisa la kumuinua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Let me not waste your time. But let we thank Jehovah for this special event to lift our President of United Republic of Tanzania,
ambaye ndiye Esther wetu wa leo katika taifa la Tanzania.
whom she is our Esther today in our nation, Tanzania.
Mambo yakiwa mazuri kwake, huku chini na serikali yote yatakuwa mazuri.
When things are happening well to her, then to all of us it is well.
Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
May Heavenly God bless you. Thank you so much.
Tunaanza pamoja nawe.
Tunasafiri pamoja nawe. Utakuwa nasi siku zote. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.